Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, HAROUN ALI SULEIMAN, amewataka watumishi wa umma kufanya kazi kwa uzalendo, uwajibikaji, uaminifu na kutambua dhamana waliopewa ili kuongeza tija na ufanisi katika utatuzi wa changamoto na kutoa huduma bora kwa jamii. Ametoa rai hiyo jijini ARUSHA wakati akifungua kikao kazi kwa wakuu wa idara za utawala, rasilimali watu katika utumishi wa umma, ambaye amesema serikali inawategemea watumishi wa umma kufuata maadili na kuwatumikia wananchi bila ya kuwa na mipaka.
Utumishi wa umma una mambo mengi sana, mimi nitataja manne tu. Ukiamiliki hayo, ndugu zangu, hapa mliokuwepo hapa, mtafika mbali sana. Na hizi zote zinaongozwa na U4, 4 U's. Mzichukue hizi, zitakusaidieni sana. Kuna siku mtakuja kunikumbuka, na hii naitumia na hii naitumia. Ya kwanza, U ya kwanza ni ya uzalendo, patriotism. Lazima uwe mtiifu kwa nchi yako na kwa viongozi wako. Huwezi kutekeleza majukumu yako kama huheshimu viongozi walio juu yako, kama huheshimu nchi yako, huheshimu unaofanya nao kazi. Lakini kiwe kinakuuma kile ambacho umepewa dhamana kwamba unakifanya kile, unakitumikia kile kwa maslahi ya jamii na umma uliokuwepo pale. Umepewa, hukupewa zawadi, umepewa majukumu. Lazima uzalendo tuweke mbele kabisa. Ni mtu ambaye unajitambua kwamba nimepewa jukumu hili, lakini wakati unasimamia majukumu haya uwe unajiheshimu vizuri sana katika hiyo hiyo, katika patriotism uliokuwa nayo. Lakini jaribu sana kadri inavyowezekana utumie lugha ya upole katika kusimamia majukumu yako. Unapomwita mtumishi wako, huwezi kumwambia kwa ishara ya kidole, hata siwezi kufanya hapa mbeleni, wewe njoo. That's not a proper way. Ndugu yangu, hebu njoo mara moja. Kuwa mpole. Yule anapokuja kwako wewe, unambweni mkubwa, unamuita, anaanza kuogopa wewe. Hasa ukiweza kumtisha kwanza kwa lugha, kazi hazifanyiki. Unamwachia, matokeo yake kazi inaharibika. Hiyo ni ya kwanza, patriotism, yani uzalendo tuweke mbele. Ya pili, uwajibikaji, commitment, dedication. Wewe mnawajibika kwa mujibu wa majukumu uliopewa. Utekeleze majukumu yako vizuri, usimamie vizuri, unajituma. Sio sifa meza yako kujaa mafaili mengi, sio sifa. Yaani akija mtu pale anakuta mafaili, wewe mwenyewe huonekani. Mrundo kama huo. Huyu jamaa anachapa kazi kweli, mafaili yote yale. Ule ni uvivu, na maana yake umeshindwa kazi. Na majasho yatakutoka pale pale, kwa sababu si utendaji kazi. Maofisini mwetu kuna watu wengi wanakuja ofisini kwako, wanakaa nje pale wengi sana wanakusubiri. Kuna tatizo moja nitakwambieni, walikuwa chini yako hawakusaidii, hawafanyi kazi, ndio maana yake wote wamehama kule, hawana imani, wanakuja kwako wewe. Hasa nawe usiwaweke muda mrefu. Mafaili haya yaondoke, watu usiwaweke nje muda mrefu, watumikie. Usione kuna umekaa watu wengi sana umekaa nje pale, alafu unasema jamani, nitakuja baadaye, nisubiri kidogo. Kutwa nzima hutaonekani. Maskini wanakaa pale wanakusubiri wewe. Ule si utumishi mzuri wala haufai, na itakuwa wajibiki vizuri. Ya pili, ya tatu, uaminifu. Uaminifu. Hili ni jambo ambalo tunaharibikiwa sana katika utendaji wa kazi zetu. Hatuna neno au kwa kulitafsiri uaminifu ni nini. Lakini uaminifu bila shaka ni kwanza kujiaminisha mwenyewe. Hatuwezi kwenda tukaacha matumizi mabaya ya fedha za umma. Wewe ndio msimamizi mkuu pale, upo pale na wanahusika na rasilimali zile za fedha wapo, wahasibu wapo, wewe ndio mkuu wa kitengo kile, simamia vizuri. Shilingi moja ile ambayo inapotea ina maumivu makubwa sana kwa wananchi wa jumla, kwa sababu imepatikana kwa jasho kubwa. Watu wanazihangaikia kuimarisha uchumi wetu. Sasa watu wasije pale wakasimamia pale wakajiona wao tu ndio wana decision na kila kitu, uaminifu unaondoka. Na uaminifu unaondoka wakati zinapotolewa shughuli mbalimbali za tenda hizi.
Tendering hizi zinatusababisha matatizo makubwa sana. Sasa na wachezaji mpira, refari anapoamua penalty, ile penalty yenyewe haijapigwa, refari kishapigwa yeye. Mradi unakuja sasa, mradi ule haujaanza, unaanza kudai 10%. Si kitu ambacho kitakusaidia katika kazi. Ni supervision, yani usimamizi. Usimamizi. Katika usimamizi wa kazi hapa tunafanya makosa mengi wakati mwingine. Kila mmoja kapewa jukumu lake. Sasa wewe unachofanya unasema kwamba kila mmoja na dhamana yake. Ndio. Na usimwamini mtu alikuwa chini yako 100%. Weka doubt kidogo, hata percentage ndogo, kwamba pamoja na nimekuamini bwana ndugu yangu, lakini hebu nieleze kwa muhtasari umefikia hatua gani juu ya kazi ambazo tumepeana. Je, mradi ndio kabidhi usimamia namna gani kulipa nyongeza za mishahara, mfano kwa likizo watumishi hawa. Je, hakuna malalamiko? Fanya cross check, cross check na watumishi wenyewe wanalalamika, pengine kazuiliwa likizo bila sababu yote, kwa chuki zake tu baina yeye na yule mtumishi. Hataki kumpa haki zake kwa sababu anazozielewa mwenyewe. Binadamu ndio sisi, kila mmoja ana tabia yake. Kwa hivyo una tabia kwanza wewe mwenyewe kuzungumza na wafanyakazi katika taasisi yako. Wewe unasikiliza matatizo yao. Unasema leo wewe ni mkuu wa section hii ya utumishi, mimi nitakuja leo kuzungumza kidogo hapa na wafanyakazi. Hebu leteni kero zenu. Kero zenu watakueleza. Mimi nimeomba likizo mpaka leo sijapewa, kila nikija naambiwa kesho kesho, faili iko haionekani. Mimi niko na maslahi yangu fulani yapate, mpaka leo sijapata ya likizo yangu na mingineyo. Fedha zangu hizi zinazokwenda katika mfuko wa hifadhi, nimekwenda kule pesa hazifiki. Wewe bwana mkubwa huna habari, unasema nimempa jukumu lake, lakini kumbe huku mambo yanaharibika. Likiharibika hili, tumeharibikiwa sote, mpaka wizara itakuwa nayo imeharibikiwa.
Wakuu wa idara za utawala na rasilimali watu kuhusu wajibu wao katika kusaidia kuimarisha utendaji kazi katika utumishi wa umma. Hivyo ningetamani tu Mheshimiwa mgeni rasmi uyafahamu maelekezo machache ambayo wakati wa hotuba ya ufunguzi yalitolewa kwa wajumbe waliopo mbele yako. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi alielekeza wajumbe hawa kusimamia matumizi sahihi na yenye tija ya mifumo ya TEHAMA iliyoanzishwa na itakayoendelea kuanzishwa. Pili, aliwataka kuratibu na kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mifumo wa kuimarisha usimamizi wa utendaji kazi wenye matokeo kwa watumishi wa umma na taasisi, yani PEPMIS na PIPMIS. Aliwataka pia kuimarisha uzingatiaji wa maadili katika utumishi wa umma na pia aliwataka kuhakikisha michango ya watumishi inawasilishwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa wakati na kushughulikia stahiki za wastaafu kwa wakati. Aliwataka wajumbe hawa kutimiza wajibu wao kwa kushughulikia masuala yote ya kiutumishi ikiwemo stahiki zao yasiyohitaji maamuzi ya mamlaka za juu. Pia alielekeza kufanya mapitio ya miundo ya maendeleo ya utumishi iliyopo sasa ili kuendana na mabadiliko yanayoendelea ndani na nje katika sekta mbalimbali.
U4 hatukujifunza U4 hapa, tulijifunza kwa namna tofauti, lakini tunashukuru sana na tumezipokea hizi U4, zitatusaidia na tutaenda kuzifanyia kazi.
Kauli mbiu ya kikao hiki ni usimamizi wa rasilimali watu unaozingatia maadili, sheria, uwajibikaji na matumizi ya TEHAMA ni msingi wa utoaji wa huduma bora katika utumishi wa umma. Langu jina ni Samuel Mbaga na hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha.